Mtazamaji wa Wasafi Media, hii ni ripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Bila shaka ripoti inayomhusu mwanamuziki Mandojo imekuwa ikisumbua kwelikweli kwenye vichwa vya watu na kwenye mitandao ya kijamii, hili kujua chanzo cha kifo chake ni nini, kwa sababu taarifa zimekuwa zikiwa zenye mkanganyiko kwelikweli. Sasa leo kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma Anania Amo amezungumza kuhusiana na sakata hilo, na hapa ametueleza kwamba mnamo Agasti 11 mwaka huu 2024 katika kanisa la Katoliki parokia ya Watakatifu Wote eneo la Nzuguni B, mwanamuziki huyo alikutwa kwenye kibanda cha mbwa akiwa amejificha, na ndipo mlinzi wa kanisa hilo alipogundua akaanza kuwaita waumini ili waweze kumsaidia kumdhibiti. Ilikuwa ni majira ya saa 11 alfajiri na walimdhibiti na hali yake ilikuwa nzuri, wakamfikisha moja kwa moja katika hospitali ya mkoa wa Dodoma ili kupatiwa matibabu, na hapo ndipo tulipoanza kupata taarifa ya umauti wa Mandojo. Kupitia Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili. Huyu hapa kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma anazungumza hapa.
Mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 6 mchana huko katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Joseph Francis Michael maarufu kama Mandojo, umri wake ni miaka 46, Mkuria, mwanamuziki, mkazi wa Nzuguni B, alifariki akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Siku hiyo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 11 alfajiri, Joseph Francis Michael kwa jina maarufu Mandojo alikutwa ndani ya uzio wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote lililopo Nzuguni B, huku akiwa amejificha katika banda la mbwa. Akiwa kwenye banda hilo, mlinzi wa eneo hilo aitwaye Raphael Kenneth Ndamahunwa, umri wake miaka 26, yeye ni Mgogo, ambaye ni mlinzi wa kanisa hilo, ambaye ni mkazi wa Nzuguni B, alisikia mbwa wanabweka kwa nje ya kibanda chao, na alipofika eneo hilo aligundua kuwa kuna mtu amejifungia ndani ya chumba kimojawapo cha banda hilo. Hilo banda lina vyumba viwili, lenye vyumba viwili. Hivyo alifungia mbwa kwenye chumba kimoja na kuanza kupambana na mtu ambaye alikuwa amejifungia ndani, na aliomba msaada kwa waumini waliokuwa wanaenda kanisani kwa ibada ya misa ya kwanza ya siku ya Jumapili, ambapo walifanikiwa kumdhibiti na alifanikiwa kumdhibiti kwa kushirikiana na waumini wengine, na pia walifika polisi katika eneo hilo na kumchukua mhanga na kumpeleka hospitali ya mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia Raphael Kenneth Damahunwa ambaye umri wake ni miaka 26 kama nilivyoeleza hapo juu, ambaye yeye ni mlinzi wa Nzuguni B, kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo, huku mwili wa marehemu ukiwa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na wa daktari ili kubaini chanzo halisi cha kifo chake. Uchunguzi wa tukio hili bado unaendelea. Kwa sasa anashikiliwa huyo mlinzi mmoja.